Wahashamu sana maaskofu wakuu, wahashamu maaskofu, waheshimiwa sana mamonsinyo, mheshimiwa sana Padri Deo Matika, vikari wa askofu, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa watawa, waheshimiwa viongozi wa serikali na vyama, waheshimiwa watawa, waheshimiwa sana alumni wa seminari hii, wapendwa mafrateri na wa seminari ya Mtakatifu Yakobo, waheshimiwa waamini na wageni wengine, tumsifu Yesu Kristo. Tulipokuwa pale chini tunavaa nguo, Baba Minde akaniambia kwamba wewe umesoma hapa, basi useme neno. Nikasema mimi ni nani hata nimkatalie? Basi nasema tu maneno machache kwa niaba ya maaskofu ambao tumesoma hapa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa malezi ambayo tulipata katika seminari ya Mtakatifu Yakobo, tukawa mapadri na mwishowe tukawa maaskofu. Tunaishukuru seminari hii ambayo ilitoa malezi kwetu sisi na tukafikia hatua hiyo. Tunawashukuru wale waliokuwa walezi wetu, kuna ambao bado wako hai, wengine walishafariki. Kwa upande wangu ambao walikuwa hai naona bado wapo, wengine baadhi. Nikianzia na Askofu Mkuu Isaac Amani, yeye alikuwa mwalimu wetu na pia alikuwa mwalimu wa nidhamu. Alikuwa mwalimu wa nidhamu, nakumbuka. Na huyu baba nakumbuka alikuwa na litochi likubwa, tochi yani ni kama taa ya gari, nashika hivi. Kwa hiyo akitokea kule, anavyopandisha, akitokea kule akiliwasha hivi usiku, sisi tukiwa huko nyuma tunaweza kimbia kimbia, tunajua kwamba fulani anakuja. Na tena huyu alikuwa na sifa za kipekee, akikuta kwenye kosa kama anakupatia adhabu na malizana kisirisiri, wala haendi kusema popote pale. Haendi kusema popote pale. Kwa hiyo alikuwa ni msiri mkubwa kweli. Mapadi wanacheka kwa sababu wanajua waliosoma hapa. Kwa kweli alikuwa baba ya kipekee aliyetulea pamoja na mapadi wengine ambao walikuwa walezi wetu ambao bado wako hapa. Nikitaja majina yao pengine ninaweza kafika mahali nikasahau na wengine na ikawa si vizuri. Wakati tukiwa kidato cha pili, kipindi cha kiroho, spiritual conference kanisani humo, na aliyekuwa mwalimu wa kiroho alikuwa wakati ule Padre Amadeus Msarekie, ambaye baadaye kuja kuwa askofu. Nakumbuka tukiwa kwenye kanisani huko katika kipindi chake, akiwa anaongelea mambo mbalimbali, akawa anasema, mnaonaje mapadri walioko hapa? Na baadaye akamtaja mmoja, akamtaja Isaac Amani, akasema si ajabu kwa baadaye akawa askofu we. Nakumbuka kabisa kwani kanisa hilo hapo. Sasa cha ajabu, aliyemnenea akawa askofu kwanza, na aliyenenewa anakuja kuwa mrithi wake, yani Baba Amani hapo. Ni maajabu ya Mungu kwa kweli. Pia kuna jana nilikuwepo hapa wakati wa masifu ya jioni, na kwenye ibada ya misa, ibada ya masifu ya jioni, Baba Minde Aliongea vizuri sana kuhusu lile kundi la hawa alumni. Aliongea vizuri sana juu yao. Kwa kweli, kwa niaba ya pia maaskofu ambao tumesoma hapa, tunawashukuru sana hawa alumni kwa mengi ambayo wamefanya kwa ajili ya seminari yetu. Na mojawapo ya ambacho kinaonekana waziwazi ni hili jengo hapa. Mmefanya kazi kubwa sana na Mungu azidi kuwabariki ninyi alumni wa seminari hii. Mimi niliingia hapa mwaka 1980 na darasa langu tulikuwa 43 na tulizidi watatu, kwa hiyo kuna watatu walizidi, hao watatu wakapelekwa Maua, tukabakia 40. Na kwenye darasa langu tulifikia upadri ni sita. Ni sita. Kutoka 40 tumefikia 6. Miongoni mwa hao 6 ni huyu Padri Deogratias Matika ambaye ndio kwa Kiingereza tunasema Vicar General, kwa Kiswahili huku Moshi umezoea kusema naibu wa askofu, lakini kama umepitwa na wakati kwa sababu sasa hivi tunasema vikari wa askofu. Vikari wa askofu, lakini basi ninyi huku tumezoea kusema kwamba naibu wa askofu. Mimi ni mwanasheria na nasimamia sheria, kwa hiyo natumia ule msamiati temu ambayo ni sahihi, vikari wa askofu. Ndio alikuwa miongoni mwa mwanadarasa wangu, na wengine basi wameenda ulimwenguni, na mmoja wapo wa mwanadarasa ambaye tulikuwa naye ambaye alikuwa padri na namuona waziwazi ni huyu hapa Patrick Boysafi, form 1 ba form 6, alikuwa mwanadarasa wangu yule hapo, ambaye sasa ni mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Kilimanjaro. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake. Sasa hawa ambao wamepita hapa, ambao kwa bahati seme mbaya au sio mbaya, lakini kwa mapenzi ya Mungu hawakufikia upadri, wanafanya mengi. Askofu Mkuu Ruwaichi amesema ni makasisi au makasisi wa mitaani. Wa mitaani. Wa uraiani. Wanafanya kazi kubwa sana. Kubwa sana kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo kanisa alisikitiki kwamba hawa hawakuwa mapadri, hapana. Na wala alisikitiki kwamba wanaopitia seminarini wengine hawa mapadri, hapana. Hawa wanakuwa ni watu ambao ni Wakristo safi ambao wanasaidia kanisa huko uraiani na wanasaidia jamii kwa yale malezi mazuri waliopata hapa seminarini. Wengine wanakuwa hata viongozi wa halmashauri za walei parokia. Mfano kama kule Dar es Salaam, nakumbuka Profesa Kesi mwenyekiti kule Sinza. Humphrey Elimu aliwahi kuwa pia mwenyekiti parokia Tegeta Kibaoni kule, na kuna mwingine aliwahi kuwa kule Goba kule Dar es Salaam, parokia ya Goba aliwahi pia kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia. Kwa hiyo wanakuwa viongozi wa katika kanisa katika nafasi mbalimbali na wanafanya kazi zao vizuri sana. Kwa hiyo hatujuti kwamba hawakuwa mapadi, hapana. Wamekuwa mapadi mtaani, uraiani, wakifanya kazi ya Bwana vizuri huko uraiani. Sasa ninyi wa seminari ambao mnasoma hapa, nuieni kuwa mapadri. Tunaomba mnuie kuwa mapadri kwa sababu kanisa bado linahitaji wahudumu. Ikitokea kwa bahati mbaya hukuwa padri, basi ukawe Mkristo mzuri huko uraiani, Mkristo mzuri kama hao wengine ambao nimewataja ambao tayari walishatoka hapa na wakawa Wakristo safi, Wanahudumia kanisa la Mungu na wanahudumia jamii. Na tena katika taasisi za watu binafsi, hata serikalini, wakati mwingine mtu anapoenda kuomba kazi, wanapokuuliza wewe ulisoma wapi, ukisikia ulisoma seminarini, wanakuchukua haraka sana. Kwa sababu ya nini? Wanajua seminarini kuna malezi mazuri. Kwa hiyo utafanya kazi vizuri, hutawaibia, au utafanya mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo ninawasihi mnuie kwa mapadri, lakini endapo kama utafikia basi kuwa Mkristo safi mwenye kulisaidia kanisa na jamii yetu ya Watanzania. Mwisho tunaitakia mema seminari yetu, tuendelee kuiombea, Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki, iendelee kutoa mapadri safi wa kuhudumia kanisa la Mungu kwa sasa na kwa hapo baadaye. Hongereni sana seminari ya Mtakatifu Yakobo, na tumsifu Yesu Kristo.